Now, the Auditor General, Edward Ouko, has raised concern over the drilling of boreholes and irregular distribution of water tanks by the Machakos County government. The auditor's latest report accuses the government of drilling many incomplete boreholes which have not benefited the community despite sinking millions of shillings in the project. And as Patrick Amimo reports, a section of residents told KTN News that lack of closer supervision and a lethargic approach to development projects by county officials has contributed to shoddy work, stalled projects and wastage of public funds in the county.
In a bid to ease the burden of water scarcity for residents of Machakos County, the county government embarked on an ambitious project to drill boreholes. Kiamba Borehole Project in Matungulu Sub-County is among the 225 boreholes that were planned for drilling in the 2014-2015 financial year. The borehole is operational. It was to be powered by solar, but these solar panels have been vandalized. Residents here have a borehole, but they cannot quench their thirst. The auditor's report says 61 of the 225 boreholes drilled in Machakos County are dry and have no value to the community.
Ndio hiyo hiyo ikachimba. Sasa ikatuletee pale na ikawa ni ya sola. Hada baada ya miezi 2, moja unusu, biashara ikaishia hapo. Sasa lazima kila mtu atembee, tafute maji ni wapi, ajisaidie.
Sola zimeibiwa. Haya, ikiibiwa hatujapata usaidizi wowote wa vile mambo imeenda. Hata hatujui kama ni wenye kuweka hizo sola za maji ndio wamekujia ama ni nini.
The auditor says the county government failed to provide supporting documents such as invoices and local purchase orders for audit review. Residents say contractors might have defrauded the county government.
Kuna borehole ya zamani ya ukoloni iko hapo, si wangetoboa hiyo kwanza, wasafishe hiyo na waweke mifereji iende chini, ndio maji ipatikane kwa wingi, kwa hiyo maji hiyo ya ukoloni ilikuanga iko hata wa leo. Sasa hii ya pili ikachimbwa karibu na hiyo haingeweza kutusaidia, wangerenew hiyo.
According to the Auditor General, the county government bought 165 tanks of 10,000 liters each, valued at 10.7 million shillings. The tanks were to equip boreholes in Matungulu sub-county once drilled. The auditor says the tanks were procured and irregularly distributed to locations other than those they were intended for.
Niende ikiwa ni hii msimu wa mvua, kila mtu ateke maji kwake, ajisaidie na maji gani, aweke ndawa. Sasa zile zingine ni vizima, ziko mbali.
Wenye anawatuma yeye anaambiwa project iko, lakini ukiangalia hakuna project. Kuna borehole imechimbwa pale Carton Deep hapa tu, ukienda hapo utakuta mchanga ndio hiyo, chuma iko hapo na maji hakuna hata moja. Sasa hii ni jukumu gavana ajue wenye anafanya kazi na wao ni watu wanamsaliti.
In the fields, farmers have taken advantage of the short rains to plant various crops. In June 2015, the county government spent 19.8 million shillings to buy fertilizer. But according to the Auditor General, the county government failed to provide the distribution list to confirm the beneficiaries.
Mbolea mimi sijapata kwa sababu mimi huwa natoka Nairobi. Kama kuna mbolea ilisambazwa huku reserve, mimi sikuona, although huku ni kwetu. Mimi hutumia mbolea ya ng'ombe ama najinunulia fertilizer kwa duka.
Hatujaifikia mambo ya mbolea, haijawahi fika huku. Kama kuna mahali anapeananga huku haijawahi fika.
The Auditor General also said there was no documentary evidence that the fertilizer was received or inspected as required.
Mimi ningetaka kama gavana wetu wa Machakos County, ningetaka hizo mbolea zake venye anazipeana, kama ni kwa chief, kwanza iwe inaanzia inapeanwa kwa chief, watu wanaenda kwa ule, kama ni kwa chief, chief anapea sub chief, inaenda mpaka inafikia yule mtu wa chini.
To boost food security, the county government purchased 40 tractors to assist farmers.
Mimi kwa tractor ni sitatanganyana, sijawahi ona hata moja. Tractor ile mimi inanilimianga, mimi hukomboa kutoka kwa mwenyewe, nalipa pa eka ananilimia na 3500, lakini hiyo inasemekana ya account ninasikianga tu na sijawahi iona.
Kweli tractor, gavana ameleta tractor tusaidie wale ambao hawajiwezi, na badala isaidie wale hawajiwezi, inasaidia matajiri.
The auditor says ownership documents for 15 tractors were not availed for audit verification. In addition, the auditor says the existence of 25 tractors could not be confirmed. Only 15 tractors were made available For physical verification.
Unazionanga tu zikipita, lakini hatuonangi zikitulimia. Ni kupita tu tunaonanga zikipita.
Mimi ningetaka ikuwe ni kama program, au akipanga program, hata kama tractor ni kidogo, akilima upande wa Matungulu hii mvua, haya hii mvua ingine analipa upande ya Kangundo hivi anagawanisha kama tractor haifiki.
Some of these concerns are raised in the 2014-2015 audit report, and Governor Alfred Mutua will have to answer these queries when he appears before the Senate committee. Patrick Amimo, KTN News, Matungulu, Machakos County.